Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa na mimi kuingia katika taarifa ya nchi hii ya kuchangia bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha kaka yangu Mwigulu kwa hotuba nzuri sana yenye kuleta matumaini makubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii pia kumpongeza mama yetu mpendwa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya na kuona umuhimu wa vijana na kufanya kikao kikubwa na vijana jijini Mwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe pongezi zangu kwa serikali kwa kuhusu swala zima hili la bodaboda. Kwa kweli kitendo cha kutoa faini ya bodaboda kutoka shilingi 30,000 mpaka kufika shilingi 10,000, sisi vijana tumefarijika sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tutakuwa hatujafanya vizuri kama tutaishia tu kupunguza faini hii kutoka shilingi 30,000 kwenda shilingi 10,000. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye bodaboda bado changamoto ni kubwa. Tunafahamu wazi kwamba
Waheshimiwa wabunge tusikilizane kidogo. Waheshimiwa wabunge tusikilizane kidogo. Tupunguze sauti. Tupunguze sauti. Mheshimiwa Sylvia Sigula.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tunafahamu kabisa wazi dhamira ya serikali ni nzuri sana ya kuwatengenezea mazingira vijana ili waweze kufanya kazi vizuri. Lakini bado changamoto ni kubwa Mheshimiwa Naibu Spika. Mbali ya kuwa na hii 10,000 kama fine, na tusipoitumia vizuri hii shilingi 10,000 kama fine, tutatengeneza tatizo lingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivi kwa sababu moja. Matatizo mengi ya bodaboda yanahusiana na swala zima la kuwa hawana leseni. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivi kwa sababu leo kijana wa bodaboda ili aweze kupata leseni lazima awe na shilingi 70,000. Kwa hiyo matatizo mengi na faini nyingi hizi wanapigwa kwa sababu hawana leseni. Kwa hiyo niombe sana serikali na nimuombe waziri, pamoja na kupunguza hii faini, basi tuangalie pia utaratibu huu wa leseni. Kama itawampendeza Mheshimiwa Waziri, angalau hata iwe shilingi 20,000 kwa mtu mmoja, kwa sababu leo haiwezekani kijana wa bodaboda atoe shilingi 70,000, lakini pia na watu wenye magari watoe shilingi 70,000. Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, wakati anaongea na vijana wa taifa hili kupitia vijana wa Mwanza, aliongea na vijana wa bodaboda. Na katika hotuba yake ya vijana wa bodaboda alisema anatamani kuona vijana wa taifa hili wanamiliki bodaboda zao wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivi kwa sababu mwanzoni bodaboda ilifikiriwa kuwa ni ajira kwa watu ambao hawajasoma. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikupe taarifa hii. Leo hii asilimia kubwa ya vijana waliomaliza vyuo vikuu leo ni bodaboda. Na yote hii ni kwa sababu kuna changamoto kubwa ya ajira, vijana wameamua kujipatia ajira kupitia bodaboda. Sasa leo ili uingize bodaboda hapa nchini, kumekuwa na kodi nyingi Mheshimiwa Naibu Spika, na hizi kodi zinawanyima fursa vijana kumiliki bodaboda zao wenyewe, na ndiyo maana wanatumia bodaboda za watu na kuwaingizia utajiri watu wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nikitaka kuingiza bodaboda, kwanza lazima nilipe import duty ambao ni 20%, asilimia 20. Lakini lazima nitalipa excise duty asilimia 5, lakini nitalipa VAT asilimia 18. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia tozo zote hizi, anayezilipa mtu wa mwisho ni yule mnunuzi. Kwa hii inawafanya vijana wengi wanashindwa kumiliki bodaboda zao wenyewe. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunasema kabisa kwamba maagizo ya viongozi wakubwa tunasema ni maagizo. Sasa Rais amesema natamani kuona vijana wanamiliki bodaboda zao wenyewe. Nilitarajia kuona mkakati wa wizara ni namna gani vijana wataenda kumiliki bodaboda zao wenyewe. Na mimi hapa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe ushauri kidogo tu kwa serikali. Tumekuwa na uhamasishaji wa vijana wengi kwamba wajiunge kwenye vikundi, na vikundi hivi tumekuwa tukivielekeza kwenye halmashauri zetu.
Lakini bado tuna mifuko ya uwezeshaji wa vijana na wakina mama chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukaratibu vikundi hivi aidha kupitia halmashauri zao au kupitia usajili wao wa vikundi, angalau tukaona tukapunguza hizi kodi hasa VAT. Mheshimiwa Naibu Spika, tukisema kama tutatoa hii asilimia 18 tutakuwa tumewafanyia ahueni vijana wengi na vijana wataweza kumiliki bodaboda zao wenyewe. Lakini leo Mheshimiwa Naibu Spika, ukisema vijana waende benki, tunajua zipo benki zinazotoa mikopo ya bodaboda, wanasema ni riba nafuu, lakini riba hizo sio nafuu Mheshimiwa Naibu Spika. Leo hii mimi kijana, vijana wengi benki si rafiki kwao kwa sababu hawana hati za nyumba, hawana viwanja, hawana mitaji. Kwa hiyo wakifika watakosa vigezo hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napenda sana kuishauri wizara. Napenda sana aidha wawape mamlaka halmashauri zetu hizi, kama itawezekana waondolewe hii VAT watakapokuwa wanaagiza bodaboda kwa vikundi ambavyo vimesajiliwa na viko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, muda ni mchache lakini naunga mkono hoja. Asante kwa kunipa fursa ya kuingia kwenye rekodi ya taifa hili kuchangia bajeti kuu ya serikali. Asante sana.